Kikubwa kwangu mwenyekiti, naomba niseme kwenye eneo hili la makusanyo ya mapato ya ndani hapa tuombe sana, tumeona zimesemwa changamoto tulizonazo na zikawekwa njia za utatuzi wa hizo changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe katika changamoto hizi kuna mahala hata ofisi ya mkuu wa mkoa imeguswa kama mdau wa kusaidia halmashauri kwenye swala zima la makusanyo ya mapato ya ndani. Bahati nzuri hapa tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, tunaye kiongozi wetu, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama wa wilaya ya Korogwe. Tumuombe sasa kwa nafasi yake angalau hiki kilio cha kuiomba ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia yeye ni vyema akaenda nacho, kwa sababu swala la kukusanya 0.3 kwenye zao la mkonge ni jambo la kisheria ambalo sheria imetamka hivyo, na kwa maelezo yale ambayo yametamkwa Mheshimiwa Mwenyekiti, basi tuombe sana angalau wenzetu waende wakatusaidie. Lakini pia mwenyekiti, tunaye diwani kiongozi Mheshimiwa mbunge. Leo zimekuja hoja ngumu ikiuliza hivi kuna kitu gani kinachoweza kuvunja sheria katika nchi? Kwa sababu kiongozi na mwenyewe tunaye, basi bunge liendelee kutusaidia kwa sababu ni mamlaka kubwa katika nchi yetu kwenye swala zima la kusimama kwenye hizo sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie tu kwa kusema Mheshimiwa Mwenyekiti mwenzangu kapongeza sana Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Niendelee na mimi kumpongeza rais wa nchi, anafanya kazi kubwa, nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Lakini Waswahili wana maneno wanasema, usione vyaelea ujue vimeundwa. Haya yote ni matokeo ya chama kinachotafuta viongozi bora wenye sifa ya kuhudumia nchi, wenye sifa wa kuiongoza nchi. Nikupongeze mwenyekiti wetu wa CCM, katibu na katibu mwenezi na viongozi wetu wa chama kutoka kwenye kata zote, kwani kazi na matokeo haya makubwa yanayopatikana ni malezi mazuri ya Chama cha Mapinduzi.
Mombo ni kiwanda chetu ambacho kama tutakiangalia vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaingiza mapato ya kutosha, na tukiingiza mapato ya kutosha kwenye stendi ya Mombo ni hakika kabisa kwamba halmashauri yetu mapato yake yataongezeka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi tukaongeza mapato kama hatujatengeneza mazingira halisi mazuri ya kuweza kupata haya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kila mara ninapoenda Mazinde kwenda na kurudi natumia ile stendi pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wakata tiketi pale kila mara wanaituma nije nikwambie kwamba mvua zinakuja mwezi wa tatu. Mheshimiwa, tuiangalie ile stendi kwa jicho lingine, vinginevyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hizi shilingi 200,000 ambazo tunazihesabia pia tutakuja tuje tuzikose, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, stendi ile ya Mombo ambayo ndio kiwanda chetu ambacho kitatuongezea mapato tukiangalie tena.
Kwamba tunaona hiki kitu ambacho kimeletwa mbele yetu ni bajeti ambayo ina mgawanyiko mkubwa sana katika halmashauri yetu, lakini ukija ukiangalia kuna kata nyingine zimerundikiwa mzigo ambao kuna wahitaji wengine bado imekuwa ni changamoto kwao. Kwa mfano mimi kata ya Foroforo, shule ya msingi Foroforo ni shule ambayo ilijengewa vyoo kwa mradi ambao ulipata msaada pale, vyoo vya wanafunzi, lakini vyoo vile vimepitia na taarifa hiyo ofisini ipo. Lakini ukija pia hata upande wa vyoo, upande wa walimu, walimu pale hawana choo, wanaenda kujisaidia kwenye nyumba ya walimu ambayo imejengwa, lakini choo cha walimu chenye uhalisia hakuna. Pia ukija shule ya msingi Kwekei kuna wanafunzi 750, lakini vyumba vya madarasa vilivyopo ni vyumba 7, na kati ya vyumba 7 vyumba 5 ni vyumba ambavyo vilijengwa kipindi kile cha uongozi wa Mheshimiwa Mkapa kwenye
Mwenyekiti, vile vile eneo la mifugo na uvuvi, kwamba pamoja na nia nzuri na makusanyo mengi yanayofanywa kwenye minada yetu, lakini katika bajeti hii hawaonyeshi eneo lolote ambao wanaweza kujenga uzio kwa mnada japo mmoja kati ya minada minne iliyoko katika halmashauri ya Korogwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yatoshe. Nikushukuru kwa kunipa nafasi hii tena na nirudie kwa msisitizo kwamba naunga mkono bajeti ya 100%. Asante.
Wanafunzi katika shule hizo. Nimeona hapa kuna mpango wa BOOST ambao umeletwa ambao unaweza kuwa mkombozi katika hili eneo la shule za msingi, lakini ninachelea kusema kwamba sijaona zile shule shikizi ambazo tumeamua kuzianzisha ambao wananchi ndio ambao wanatumika sana katika kujenga zile shule ambazo kuna changamoto zinazofanya wananchi wao washindwe kumalizia yale madarasa kwa sababu bado wana visaragamo vingi, bado wana shughuli za zahanati na mambo mengine. Kwa hiyo sasa ni vipi tutawasaidia wale wananchi ili kwamba kwa kupitia mpango wa BOOST na mambo mengine, ili shule zile ziweze kupewa sapoti na ziweze kusajiliwa, kwa sababu kuna vigezo vinavyohitajika kusajiliwa. Bila kuwasaidia itakuwa ni vigumu shule zile kusajiliwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wamechangia hapa katika kuzungumza Mgawanyo na msawazo wa miradi hii ya maendeleo katika kata zetu. Kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwasilisha na tuliagiza hayo yafanyike, na niwatoe wasiwasi wajumbe wote kwamba haya tuliyoyaona kwenye jedwali ni mpango wa bajeti unaoendelea sasa hivi ambao tunamalizia Juni 30, lakini tunatarajia katika mpango wa bajeti ujao ambao tunaupitisha leo wa 2023 2024 kwenda kutekeleza miradi mingi zaidi, kwa sababu kwenye serikali kuu peke yake tunakwenda kutarajia kupokea zaidi ya bilioni 2.446, lakini EP4R tunatarajia kupokea zaidi ya bilioni 1 milioni 290. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zote tunatarajia zikatumike katika halmashauri yetu ya wilaya, na ndiyo mapendekezo haya sasa tuliyoyapendekeza leo tunatarajia kwenda kugusa kila mahali, ikiwemo kujenga ujenzi wa zile shule zetu mbili za sekondari katika kata ya Korokoro pamoja na kata ya Kalalani.
Kuna baadhi ya kauli zinazotoka huko sizielewi elewi, labda hawaelewi nini. Mfano mmoja, juzi juzi makamu wa rais anakabidhi pikipiki za watendaji, lakini pembeni yuko katibu mkuu Chongolo na alitoa salamu, lakini huku katibu kata au viongozi wa wilaya tunaonekana si chochote si chochote. Nawaambia muelewe kwamba chama ndicho kilichozaa serikali. Msituone tunakwenda tukirudi, tunaelewa yote na tunaelewa kila kitu. Na siku zote ninasema msinilazimishe kuchukua kalamu nikaandika, sitaki, nitawaumiza wengi. Ifike pahala tubadilike. Hizi ndo salamu zangu mimi na nasaha zangu mimi, lakini napiga hodi kwa mkuu wa wilaya sasa. Tayari nimeifahamu Korogwe Vijijini, nimeifahamu halmashauri ya Korogwe, nakuja, naomba mnipokee.
Kuweka vyanzo ni jambo moja, lakini nidhamu ya kukusanya fedha zisivuje zikaenda kama zilivyokusudiwa zikakusanywa ni jambo jingine. Nimefurahi kwamba tumekubaliana tunahamia kwa wazabuni, lakini tukakae vizuri na hao wazabuni na tukae vizuri kwenye mikataba ili mambo yaweze kwenda. Lakini pamoja na kukusanya, bado pia nidhamu ya matumizi ni jambo muhimu sana. Sisi kama madiwani tuendelee kuwa na wivu na matumizi ya fedha za halmashauri. Hapa kila mtu akisimama anasema zahanati, anasema choo, anasema shule, anasema madarasa na vitu vya namna hiyo. Hatuwezi kutengeneza vitu hivyo kama hatutakuwa na uaminifu kwenye kukusanya na nidhamu kwenye matumizi ya hizo fedha ambazo tunazipata. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tuendelee kushirikiana tusimamie miradi ya